Tayib, jambo jingine katika vichanguzi vya Uislamu, kwa maana kwamba jambo la tisa, Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema التاسع من اعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى عليه السلام فهو كافر. قال المصنف رحمه الله تعالى التاسع، مسمى متونزي رحمه الله تعالى jambo la tisa, ni kichanguzi cha tisa katika vichanguzi vya Uislamu, sio kichanguzi cha udhu kwamba udhu kuchanguka utakwenda kutia udhu mwingine. Uislamu wachanguka. Man i'taqada, ni yule mwenye kuitakidi, anna ba'dha an-nasi, kwamba baadhi ya watu, yasauhu al-khuruju an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna mkunjukia yeye kutoka nje ya sheria ya Muhammad, yani anayo nafasi. Maana yake takusema yasauhu, anapata yeye nafasi au kunampa yeye nafasi al-khuruju, kutoka an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nje ya sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu akiitakidi kwamba kuna baadhi ya watu sio lazima, kwani lazima wafuate dini hii ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao wanaweza kufuata maisha yao mengine wakaishi na wakakubalika. Ukiitakidi hivyo kwamba kuna baadhi ya watu ni jaiz kwao, inafaa kwao kuishi nje ya sheria ya Muhammad na wala sio lazima kuishi katika sheria ya Muhammad, ukiitakidi hivyo utakuwa umekufuru. Kama wasi'a al-Khadira, kama kulivyomkunjukia al-Khadir, kama kulivyompa nafasi al-Khadir al-khuruju an shari'ati Musa alayhi salam, kutoka nje ya sheria ya Musa. Kwa maana kwamba Khadir alikuwa akiishi katika zama za Musa, lakini yeye hakuwa akifuata sheria ya Musa, na ndio maana baadhi ya mambo aliyofanya si katika yale ambayo alikuwa kufundishwa Musa, yeye alikuwa akiyajua na akiyafanya. Mpaka Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam akashangaa, laqad ji'ta shay'an imra, laqad ji'ta shay'an nukra, anamwambia Khadir. Kwa hiyo kama kuna mtu anaitakidi kwamba katika ulimwengu huu, katika baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu anayo nafasi ya kuishi nje ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu akawa bado yuko kwenye haki, mwenye kuitakidi hivyo atakuwa amekufuru. Wacha huyo ambaye ameishi nje ya sheria, wewe ukiitakidi hivyo tu kufuru. Mimi si lazima bwana, lazima nifuate sheria, sio lazima bwana. Ukiitakidi hivyo utakuwa kafir. Au kwamba sisi Waislamu tufuata sheria hii, alhamdulillah tumeamini, lakini wale kwa lazima wafuate huku, wana sheria yao ya hizi, wao wafuate sheria, nyinyi mna sheria zenu na sisi sheria. La, ukifungua mlango huo wa kuwajuzishia wale na kuona kwamba wanachokifanya ni sahihi, pia vile vile utakuwa umekufuru. Haitoshi kuwa wewe uko ndani ya Uislamu, lazima uitakidi kwamba kile walichokuwa nacho ni batil. Kama kule tuliposoma katika nawaqid ya ngapi? Ya kwanza au ya pili? Man lam yukaffir al-kafir, ya pili, au shakka fi kufrihi au sahaha madhhabahum, mtu akayasahihisha madhhabi yao, mtu ambaye hakumkufurisha kafir au amekuwa ametilia shaka juu ya kufuru yao, au akayasahihisha madhhabi yao, akaona kwamba madhhabi yao ni sahihi, hata kama yeye yuko ndani ya Uislamu, atatoka, atakuwa katika wale. Tumefahamu? Hili ni jambo na lililowapata watu wengi sana, hasa hawa watu wanaoishi kwenye Uislamu huu wa kimamboleo kama wanavyoita Uislamu wa kisasa. Kwa wanajihalalishia baadhi ya vitu vile wanavyotaka wao, wakaitafsiri lakum dinukum waliya din kwa maana tofauti, kana kwamba mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, kwa maana nyinyi mna yenu fanyeni na sisi tufanye yetu, tukutane kwa Allah tabaraka wa taala. Hawafahamu kwamba hii ni at-tabarruk Kwamba sisi dini zetu ni tofauti na yenu ya batili, yetu ya haki. Kwa hiyo haifai kuyajuzisha maisha yasiyokuwa katika maisha yasiyokuwa ya Kiislamu, kuyafanya kwamba ni sahihi, mfumo mwingine ambao sio mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwenye kufanya hivyo fahuwa kafir, basi yeye ni kafir, liqaulihi ta'ala, wa kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yoyote anayeutaka usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini, yule ambaye anataka aufanye usiokuwa Uislamu kama ndiyo dini ya sawa, fala yuqbala minhu, hatakubaliwa yeye, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye huko akhira ni katika waliokula hasara. Wa man yabtaghi, na yoyote mwenye kutaka ghaira alislami, usiokuwa Uislamu, dinan, kuwa ndiyo dini, anataka aufanye au aifanye dini nyingine isiyokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini sahihi, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa kwake, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye huko akhira ni katika waliokula hasara. Kama ile hadithi tuliyosoma ambayo akhrajahu Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummah, hata nisikia mimi yoyote katika umma huu, yahudiyun wala nasraniyun, myahudi wala mnasara, thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha akafa akuamini kile ambacho mimi nimetumwa kwacho, illa kana min ashabi nar, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyun wala nasraniyun, hata nisikia mimi katika umma huu myahudi wala mnasara, thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih, kisha akafa hakuamini kile ambacho mimi nimetumwa kwacho, illa kana min ashabi nar, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Alhadithu akhrajahu Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi min hadithi Abi Hurairah. Kwa yoyote awe Yahudi au Nasara au Majusi walladhina ashraku, ikiwa lam yu'min bima ursila bihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana min ashabi nar. Hatutii shaka juu ya jambo hili, itakuwa huyo ni katika watu wa motoni. Naudhu billahi minan nar. Atasi al-ashir, kichanguzi cha 10, na hiki ni kizito. Al-i'rad an dinillah, an-naqid al-ashir. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, amesema musannif rahimahullah ta'ala, al-ashir, kichanguzi cha 10, al-i'rad an dinillah, kuipuuza dini ya Allah, yani kuipuuza dini ya Allah na sheria yake. Na hii ni moja katika ile misingi ya kufuru mitano, kwa sababu katika al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ametaja misingi ya kufuru katika Madarij as-Salikin, misingi mitano. Akataja sema kuna kufuru takdhibin, kuna ukafiri wa kukadhibisha. Akaambiwa kwamba kuna yaumul qiyama, sema hakuna, lan yab'ath Allahu man yamut, hakuna kitu kama hicho, Allah hatamfufua atakayekufa. Au dhalika raj'un ba'id, huko ni kurejeshwa kuliko kuwa mbali kabisa na akili. Akakataa kabisa maad, au akakadhibisha kama mitume, Mtume Muhammad Rasulullah sema la ma huwa bi rasulillah. Kwa hii inaitwa kufuru takdhibin. Alafu kuna kufuru istikbarin, ukafiri wa kutakabbar, wa iba'in ma'a tasdiq, ukafiri wa kutakabari na kukataa pamoja na kusadikisha, kama alivyofanya Iblis. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin.
Inaitwa kufru al-istikbar, kufru ibai wastikbari ma'a tasdiq. Kadhalika kuna kufru inaitwa kufru i'rad, ukafiri wa kupuuza sasa. Na kuna kufuru iko kufuru shakkin, ukafiri wa kutia shaka, na kuna kufuru nifaq, kuna ukafiri wa nifaq kama ukafiri wa kina Abdullah bin Ubay bin Salul. Kwa hiyo kufuru i'rad ni moja katika zile usuli tano za kufuru, misingi mitano ameyataja haya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Madarijus Salikin. Sasa hapa anasema al-ashiru al-i'rad an dinillah, ni kuipuuza dini ya Allah. La yataallamuhu, hajifunzi, hataki kujifundisha dini yeye, yeye yuko tu na masuruali yake na mabuga yake, yeye atembea tu. Mwambia sina wakati bwana, yeye anakwenda tu anaangalia maisha, ndio maisha maisha maisha, anapanga maisha tu, hapati muda wa kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaipuuza. Wala ya'malu bih, wala ifanyi kazi dini. La yataallamuhu wala ya'malu bih, hajifunzi dini wala haifanyi kazi dini. Huku ni kuipuuza dini. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, waman adlamu mimman, hakuna dhalimu zaidi katika waliokanywa walioonywa kuliko yule ambaye dhukira biayati rabbi, ameonywa kwa aya za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha akazipuuza. Inna minal mujrimina muntaqimun, inna, hakika sisi, minal mujrimina muntaqimun, waovu ni wenye kuadhibu. Waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih, hakuna dhalimu zaidi katika walioonywa kuliko yule ambaye ameonywa kwa aya za Mola wake. Kwa hiyo sisi tunafanya taaliki yake ile mutaallaq yake kile ambacho kitatajwa huko mbeleni. Hakuna dhalimu zaidi kwa kusema waman adlam mimman manaa masajid Allah, hakuna dhalimu zaidi katika wenye kuzuia kuliko yule mwenye kuwazuia watu na misikiti ya Allah. Tutamfungamanisha na kuzuia. Waman adlamu mimman manaa masajid Allah, kisha ayudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Al-aya. Kwa hiyo hakuna dhalimu zaidi katika wenye kuonywa kuliko yule aliyeonywa kwa aya za Mola wake kisha akazipuuza. Yote anaambiwa watu wajifunze dini yao, utakiwa hili ulijue, utakiwa hili ulifanyie kazi. Yeye kama hayupo hapa duniani, yeye kwenye ulimwengu mwingine kabisa, hayuko katika hii ardhi, yuko Mars, yuko huko yeye mwenyewe na mambo yake. Aya zote zinazosomwa yeye hazimuhusu, zinawahusu watu wengine, wale watu msikitini. Hizo aya zitakuwa babangu ndio anakuambia baba mtu wa dini kweli kweli, yeye hahusiki, anapuuza dini. Kwa hiyo kupuuza dini ni kufuru, watu watakiwa ili walitahadhari. Sasa vipi wewe Muislamu unaishi miaka yote, Allah subhanahu wa ta'ala anakuneemesha kwa neema nyingi, amekupa siha, amekupa nguvu, amekupa ujana, amekupa maarifa, amekupa sama' wal basar wal fuad, njia zote za kuweza wewe kufahamu unazo, alafu unaishi jahil. Vipi? Vipi unaishi jahil na wewe umepewa njia zote za kuweza kufahamu na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala biayatihi, kwa aya zake? Vipi itawezekana? Vipi? Hizo neema alizokupa ni nani? Nguvu yako ya ujana, siha yako, afya yako, waona, wasikia, wafahamu, watembea, zote hizo ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa ili umtambue yeye, alafu wewe ukaamua kupuuza kabisa, hutaki. Wewe ni mfano wa wale alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yud'auna ila kitabi llahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Nipe habari ya wale ambao wamepewa sehemu katika kitabu, waliyahudi wan nasara. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, Nipe habari, unaonaje wale ambao wamepewa sehemu katika kitabu, yudauna ila kitabillah, wanaitwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, liyahkuma bainahum, ili kitabu kiwahukumu baina yao, thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, kisha wanageuka kundi miongoni mwao na hali ya kuwa wao wanapuuza, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wa idha du'u ila Allahi wa rasuli, na pindi wanapoitwa kwa Allah na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili ahukumu baina yao, idha fariqun minhum mu'ridun, ghafla kundi miongoni mwao lenye kupuuza, hawataki kabisa kusikia haki kutoka kwenye Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau alima Allahu fihim khaira la asma'ahum, lau angelikuwa anajua Allah kwa wao khairi yoyote angewasikizisha wao wakasikia. Walau asma'ahum, na lau angewasikizisha wao, latawallaw wa hum mu'ridun, wangegeuka na hali ya kuwa wao ni wenye kupuuza. Lakini fahamu kwamba ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq. Allah subhanahu wa ta'ala asema hatukuziumba sisi mbingu na ardhi na vile vilivyomo baina ya mbingu na ardhi isipokuwa kwa haki, wa ajalin musamma, na muda wenye kuainishwa, muda maalum. Walladhina kafaru amma unziru mu'ridun, na wale ambao wamekufuru kwa yale wanaoonywa, kwa yale ambao wanakanywa, ni wenye kuyapuuza. Lakini waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, hakika yule ambaye au yoyote atakayepuuza uonyo wa ukumbusho wangu, basi yeye atakuwa katika maisha ya dhiki, maisha magumu, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa yeye ni kipofu. Atauliza, rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, ewe Mola wangu, vipi umenifufua mimi kipofu na hali ya kuwa mimi nilikuwa naona? Falyuadhdhin almuadhdhin, nasallallahu alafiyata wassalam. Waqtu aladhan. Tayib, swala la watu kuipuuza dini, ikawa mtu hajifunzi dini, kuna sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza ni mtu akawa hajifundishi yale ambayo yanamwajibikia katika misingi ya dini, kama masala ya itikadi, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na njia ya kujifunza kwake iko, lakini akapuuza, akaona kwamba ni vitu si muhimu. Hii ni kufuru. Kufuru. Tanabah katika hili, hii ni kufuru. Mtu akaacha kujifunza yale mambo ambayo ni wajibu juu yake kujifunza katika misingi ya dini, akakhtari ujahili, akawa jahili yeye, na njia za kujifunza ziko mbele yake, anaweza kujifunza. Hii ni kufuru, kufuru, waliyadhu billah. La pili ni mtu kupuuza kujifunza lililokuwa wajibu katika mambo ya ibadat kwa sababu ya uvivu tu na uzembe. Uwezo wa kufanya hivyo uko, hakuna kizuizi kilichomzuia katika mambo ya wajibati, katika mambo ya ibada, huyu atapata madhambi. Na kile ambacho hatakileta sawasawa katika mambo ya wajibu kwa kutokitimiza vile inavyotakiwa hakitasihi. Ikiwa hatatimiza nguzo zake na sharti zake, hakitasihi kile alichokifanya, na atapata madhambi juu ya hilo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpa udhur yule almusii salah au almusii fi salati, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali kwa sababu wewe hujaswali. Mtu amekuja pale anaswali, hatimizi rukuu, hatimizi sujud. Leo za kumwona mtu anaswali anasujudu, miguu kainua juu juu hivi katika sijida, miguu ikainua juu au vidole, hajui hata namna ya kusujudu, anapata madhambi. Atakiwa ajifundishe namna ya kusujudu, ajifundishe namna ya kusujudu, kwa sababu hakuna kizuizi kwake na uwezo wa kujifundisha upo. Kadhalika kuna kuipuuza dini, kujifundisha, ikawa mtu anapuuza kujifundisha mambo ya ibada, mambo ya itikadi, mambo ya muamala, anafanya biashara, anauza, ananunua, anasafirisha kutoka huku anapeleka huku, miamala ya kipesa anaifanya miamala hiyo, lakini pengine akaenda akasomea mambo ya business huko kilimwengu, kajifunza miaka miwili mitatu mambo ya mahesabu, kufanya hivi kufanya vile, lakini katika dini hakujifunza hata jambo moja. Afanya hivyo juhudan wa inkara, kwa kupinga tu na kukanusha kwamba haina. Wewe ukitafuta mambo ya kidini hapo huwezi kupata faida. Akifanya hivyo atakuwa fahadha kafir murtad, amekufuru. Ukiwa wafanya hivyo kwa kuipinga na kukanusha jambo hili, kwa maana kwamba halina maana, wakufuru. Lakini irudi tu kwamba ulifanya vile kwa uvivu na kuzembea, haya ni masala mengine. Lakini pia utaangaliwa uwezo upo, kuna kizuizi, madhambi hata kuondokea. Sasa watu leo wanafanya miamala mingapi? Miamala mingapi wanaifanya? Fiqh ya Kiislamu iko wazi, milango ya miamalati iko wazi, al-bay' wa shira iko wazi, masala riba inatajwa wazi, na miamala mbalimbali, mambo ya ujra, mambo ya rehani, mambo kadha, yote yanatajwa kwenye vitabu vya sheria ya Kiislamu. Lakini wangapi katika Waislamu wanaofuatilia mambo kama hayo kuyasoma? Lakini ataingia kwenye mambo huko ndani ndani, atachokonoa huko kwenye website mbalimbali, afungue angalie biashara zikoje, dini yake hajui chochote. Sasa suala la kwamba umepuuza kwa kupinga au si kwa kupinga, kwa kibri au na kukataa au si hivyo, hilo ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Anajua wewe kitu gani kimekuvutia ukafuata utaratibu huu ukaacha utaratibu huu. Sisi tunaweza tusijue. Ukitudhihirishia kwa kauli zako, tutachukua kauli zako. Sasa tahadhari sana, unaweza ukaacha jambo ambalo litakusababishia maangamivu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kudhania tu kwamba ni jambo dogo. Khatima, mwisho musannifu amemaliza kwa kusema rahimahullahu ta'ala, wala farqa fi jamii hadhihi an-nawaqid, na hapana tofauti katika vichanguzi vyote hivi. Wala farqa, na hapana tofauti, hapana farqa, yani hakuna tofauti, fi jamii hadhihi an-nawaqid, katika vichanguzi vyote hivi, baina alhazili waljad, baina ya mwenye kufanya mzaha na mwenye kufanya kweli. Haya mambo yote tuliyotaja, hayo mambo ya uchawi kwamba yanabatilisha Uislamu wako, yanauchangua, wafanya uchawi kwa masikhara, watania au wafanya ukweli, ndivyo itakavyokuwa. Unaelewana? Yani hayo mambo hayo ya kuchangua huo Uislamu, hakuna tofauti baina ya anayefanya kiukweli na yule anayetania. Kwa maana hata wale walioigiza wakatania pia wamo na wao. Hamjanielewa? Katika hivi vichanguzi vilivyotajwa vya kumtoa mtu katika Uislamu, vichanguzi hivi hakuna tofauti baina ya anayefanya kiukweli hasa afanya hasa na baina ya yule ambaye afanya mzaha, atania tu, hapa nilikuwa natania tu. Wote hawa hukumu yao ni moja. Wal khaif, wala pia hakuna tofauti ya anayefanya hivyo kwa kuogopa, illa almukrah, isipokuwa mwenye kutezwa nguvu basi. Illa almukraha, illa mwenye kutenzwa nguvu, ameshikiliwa kwa nguvu, si kwa khiari yake, Kama anavyosema Allah, man kafara billahi min ba'di imani, yeyote atakayemkufuru Allah baada ya Uislamu wake, baada ya imani yake, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule au lakini yule ambaye ametenzwa nguvu na hali ya kuwa moyo wake ni wenye kutulizana juu ya imani, kwenye imani. Lakini yoyote atakayemkufuru Allah baada ya imani yake, jawabu yake itakuja huko mbeleni, eh? Walakin man sharaha bilkufri sadra, lakini yule ambaye atakuwa ameufungulia ukafiri kifua chake, afungua kifua chake kwenye ukafiri akaukubali, fa alayhim ghadabun min Allah, iko juu yao, ziko juu yao ghadab za Allah tabaraka wa taala, ghadab kutoka kwa Allah, walahum adhabun adhim, na watapata wao adhabu kubwa. Kwa hiyo atakayeshikwa kwa nguvu, si kwa khiari yake, haya ni masala mengine. Ameshikiwa silaha, amefanywa, ametezwa nguvu, hana khiari, sujudie sanamu, ameinamishwa kwa nguvu kabisa. Sasa haya ni masala mengine, kwa sababu huyu ni mukrah. Kwa hiyo shekhe anasema illa almukrah, ila mwenye kutenzwa nguvu. Wa kulluha min a'zami ma yakunu khatara, na yote hayo ni katika yaliyokuwa makubwa zaidi kwa hatari. Hakuna hata moja ilikuwa dogo kusema afadhali na hii, yote yana hatari kubwa. Wa kulluha, na yote hayo, min a'zami ma yakunu khatara, ni katika makubwa zaidi yaliyokuwa kihatari. Wa min akthari ma yakunu wuqua, na ni katika mengi zaidi yaliyokuwa yanatokea, yenye kutokea, yamekuwa mengi zaidi kutokea. Yani mambo haya yanakariri sana katika jamii yetu. Ndio maana tulitangulia kusema kule mwanzo kwamba shekhe ametaja nawaqidhu alislami alashara, vichanguzi vya Uislamu 10. Haina maana kwamba vichanguzi vya Uislamu viko 10 tu. Yeye kavichagua hivi ambavyo ndivyo ambavyo vimeenea sana katika miji yetu, hivi vilivyoenea katika jamii zetu, ndio kavichagua hivi. Fayambaghi lilmuslimi an yahdharaha, inatakikana kwa Muislamu kuzitahadhari hizo nawaqidh, wayakhafa minha ala nafsihi, na kuziogopea hizo nawaqidh juu ya nafsi yake. Fayambaghi lilmuslimi, inatakikana kwa Muislamu an yahdharaha, kuitahadhari, wayakhafa minha ala nafsihi, na kuogopea juu ya nafsi yake. Na'udhu billahi min mujibati ghadabihi wa alimi iqabi, tunataka hifadhi kwa Allah kutokana na venye kuwajibisha ghadhabu zake. Tunataka hifadhi kwa Allah kutokana na vile venye kuwajibisha ghadhabu zake na uchungu wa adhabu yake. Allah tukinge na uchungu wa adhabu zake. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallallahu, na msalie Allah ala khairi khalqihi, juu ya mbora wa viumbe wake Muhammadin, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa alihi, na ali zake, jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, na masahaba zake, wasallam, na ampe amani, ampe amani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa haya aliyoyataja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala utayakuta pia kwa upambanuzi kwenye vitabu vya fiqh. Yani wanawachuoni wa Kiislamu katika madhahibi mbalimbali, wanawachuoni wa Ahli Sunna wametaja nawaqidhul Islam, na wengine wametaja mengi zaidi kuliko haya. Kwa hiyo hakuleta jambo jipya, na ndio maana siku zote tunasema utakuta yale anayozungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika vitabu vyake, mahasimu wake hawawezi kuyatia makosa, kwa sababu mengi katika hayo ni katika mambo ambayo imma ijmaa ya ahlul ilmi iko juu yake, wanawachuoni wameafikiana juu ya jambo hili, au ni katika kauli ambazo ndizo zilizokuwa na nguvu katika akwali au katika ikhtilafu za wanawachuoni. Kama wanawachuoni wamekhtalifiana, basi kauli iliyo na nguvu basi ameishika, ila yale masala nadra, baadhi ya masaili machache pengine akayatia nguvu katika yale ambayo ametumia nguvu katika madhhabi yake, na mara nyingine ukhalifu madhhab, akafuata madhhabi ya wanawachuoni wengine. Kwa hiyo hajatoka katika daira ya mzunguko na duara walilopita wanawachuoni wa Kiislamu na njia yao. Yeye masaili mengi ameyakazia kwa dalili, imma kwa aya au hadithi, aya au hadithi. Ukisoma vitabu vyake utayaona haya. Na yeye ni bashar, yusibu wa yukhti, kama vile walivyokuwa maulama wengine. Lakini wenye chuki wakwambia Muhammad ibn Wahhab hakuwa mwanachuoni kama sisi tu, kama sisi tu. Mfano sisi tunasema kweli ni mtu bashar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kabuli kwenye vitabu vyake na katika da'wa yake. Da'wa yake imeenea katika ulimwengu, kila mahali utakapokwenda huwezi kuizuia. Ghafara Allahu lahu wa rahima. Ni ipi hukumu atakayefanya kimoja katika vichanguzi kwa kutojua? Mtu akifanya jambo kwa ujinga amepewa udhuru, lakini je, ni mjinga kweli? Amefanya hivyo kutokujua? Je, kuna sababu ya yeye kutokujua? Kama ni kwa ujinga, ujinga ni udhuru. Ujinga ni udhuru, mtu atapewa udhuru wa kutokujua. Lakini akiwa amezembea, ilikuwa sababu za kujua zipo, lakini hakutaka kujua, hawezi kuambiwa kwamba huyu ni mjinga, huyu ni amefanya tafriti katika jambo hilo, au amekuwa ni mufarrit katika hilo, amezembea. Kwa hiyo hukumu yake atabebeshwa lawama juu yake. Kufanya maigizo ya uchawi. Je, kufanya maigizo ya uchawi? Naam, kufanya maigizo ya uchawi ni kufuru, na haitakikani mtu kuangalia filamu za uchawi na nyinginezo pia, kurejeza filamu za uchawi na nyingine pia, kama filamu za kuwaiga mitume, hizo haifai, ni kufuru. Kuiga mtume sallallahu alaihi wasallam au manabii wengine, Nabii Suleiman, Nabii Daud, kuna ihana ya mitume na shakhsiyati zao, ni jambo lisilofaa, na mara nyingi inafanywa na watu katika watu wasiokuwa Waislamu na wale wenye madhahibi mbovu katika hilo, au kuwaiga watu wema, masahaba, ni jambo lisilofaa. Maimamu wakubwa wakubwa na watawala wa kheri wakasawiriwa katika sura mbaya, kama al-Khulafa ar-Rashidun, watawala katika Bani Umayya au watawala katika Bani al-Abbas, wakasawiriwa wakaletwa katika sura ya kwamba ni watu waovu kama kina Harun ar-Rashid, wakawekewa musalsali zao. Ni jambo baya kabisa. Na baadhi ya watawala katika daula Uthmania, Ottoman Empire na wengineo. Ala kulli hali, haifai kuwaigiza watu wema katika wanawachuoni, kadhalika katika watawala walio bora kwa maigizo, ni jambo lisilofaa. Tamthiliyati hizi ni jambo lisilofaa. Vichanguzi vyote mtu atakapokuwa amejihusisha navyo, lazima kuleta shahada, naam, lakini lazima alete dhidi yake, tarudi kwenye Uislamu na kutubu kwa Allah kwa kufanya dhidi yake kama kina dhidi. Kama mtu aliacha kuswali mathalan, ataswali, tarudi kwenye sala, lakini atatamka shahada. Sema kuna jamii zinawaua wachawi, lakini si kwa sheria ya Allah. Kuna hukumu gani kwa Muislamu anayeshirikiana na jamii hizo? Haifai watu kujichukulia sheria mikononi kwa kuua wachawi au wezi, ni makosa, kwa sababu hilo jambo limekuwa katika mtawala au wale waliopewa mamlaka na watawala. Kama ni mfalme, wale magavana wake wamepewa mamlaka wale. Kama ni rais, ni wale sasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wale wanakuwa na mamlaka katika majimbo yao, katika sehemu zao, ndio watakiwa sasa wasimamie sheria. Lakini wapo ni sheria ya Kiislamu imesimama. Wachawi sio watu wa kumfunga jela miaka 2 kwamba haiko sala jinai, huyu ni mtu wa kuuawa katika sheria ya Kiislamu. Lakini jamii ikiwa imezungukwa na wachawi, basi sheria kama hizi zitakuwa ni ngumu kwao. Wao wanafanya uharibifu mkubwa zaidi katika jamii. Hawauawi maalbino isipokuwa kwa sababu ya wachawi. Hawa waganga wanaoroga hawakatwi mikono ile kwa sababu ya wachawi. Yote yanafanyika kwa sababu ya wachawi. Watu wanauana huko kwenye machimbo kwa sababu ya wachawi.
Kwamba hapo lazima imeweka damu ya mtu bwana. Mwambie mwenzake chimba hapo, akiinama tu ampige sururu kichwa. Afu hapo hapo. Ifaa kama vile kakosea ajali kazini, kumbe tayari apata maagizo ya mganga. Watu wanauana sana kwa sababu watu hawa si watu walikuwa kuwatu, kwa serikali zisimamie kuwaua. Na ikisimama sheria kama hiyo, wachawi watakimbia mbali sana. Hawezi kudhihiri. Maswali yako mengi sana, alafu wakati umekwisha. Swali lingine hapa limekuja. Je, wazazi wakiwa washirikina na wanazo mila za kishirikina kwa watoto wadogo, inafaa kuwapa wao mwanangu ili akae nao? Sasa vipi bwana, utawapa, mtampa mtu mushriki au mtu anayefanya mambo ya mila akulilie mtoto wako? Ha? Hili haliwezekani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yulad ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, kila chenye kuzaliwa huzaliwa katika Uislamu, katika fitra, ikiwa wazazi wake ndio wanaomfanya awe Myahudi au Mnasara au Majusi. Sasa wewe una dhima ya kumlea huyu, vipi wamkabidhi katika mikono ya mtu ambaye wajua kwamba hayuko sawa sawa katika itikadi, ni mtu ana mila mbovu? Ili jambo halifai. Kwa hiyo wewe simamia lililokuwa jukumu lako. Kama wewe ulilelewa katika misingi hiyo, Allah akakunusuru ukatoka huko, basi usiwapeleke watoto wako katika mazingira haya. Sisi itabidi maswali mengine tuyaache. Naam, mtahifadhi tu tena, kila munasaba mwingine mtauliza, kama tutaangalia hatushajibu. Naam,
Kwanza ni tabia umeitaja hapo kuhusiana na michezo ya kuigiza. Sasa kuna fatwa ya Sheikh Al-Sheikh Mufti kwamba sasa kuna kutazama, lakini vile vile kwa yote inaonekana watu
haifai. Yote haya itakuwa ni katika watu kuna kukodisha ma CD, ma DVD huko akaleta nyumbani, kuna kutazama, watu wakanunua magazeti. Siku hizi magazeti hayanunuliwi sana kwa sababu watu wana smartphone, habari zote zipata huko. Lakini watu wakaperuzi habari hizo, habari za mambo ya nyota na vitu gani, vitu kama hivyo havifai, haifai kusoma. Elimu nujum haifai kuisoma, ni sihir
yataingia mpaka masuala watu wanaokodisha mlango.
bila shaka. Kwa sababu watakiwa wewe unapomkodisha mtu mpe masharti, si kwako bwana. Sasa unaje kwamba wewe umkodisha mlango, mimi simemkodishia tu, kumbe amekabucha nguruwe. Unasema mimi nimemkodisha, tutajua mwenyewe. La, lazima nayo uko nayo. Kwa hiyo jambo pia watu watakao walitazame, nani utamkodisha mahala pako, kwa mikataba ipi, taratibu zipi. Kwa jambo lolote ambalo litakuwa linakiuka dini, utakiwa uliwekee vizingiti lisiwepo.
Lakini jambo la pili, ustadhi, kuna watu wamekuwa, kuna dhahira iliingia ya kuhusu watu kuwasilimisha, kwamba watu leo waje kuvaa tamima huko nyuma. Sasa kuna watu katika jamii wameishi katika hali kama hiyo, kufanya mambo ya kufuru mpaka wamefikia umri wa taklifu vile vile, lakini sasa amejua dini, hajatamka shahada, lakini anafanya amali za.
Na maadamu asli yake ni Muislamu, amefanya jambo ambalo ni kufuru hakulijua, baada akalijua akalifahamu, huwezi kumsilimisha tena upya. Kwa kumsilimisha ni kafirun asli, kafiri wa asli, lakini huyo asli yake ni Muislamu. Ata binaqid bighairi ilm, akafanya naqid au mathalan kama kuvaa tamima, kama hirizi, huwezi kusema kwamba amekufuru moja kwa moja. Hakuna alikuwa wanawachuoni wanasema kwamba shakuwa kafiri, kwamba ni kufuru mukhrij min al-milla. Watu wavaa tamima zilizokuwa na ayat mathalan au zimeandikwa mambo pale matalasim, sio? Sasa huwezi kusema kwamba hii ni kufuru moja kwa moja, ni kumtoa katika milla. Kama ikiwa ni za Qur'an, nadhani ikhtilafu inafahamika, kwa sababu ni kuachana na jambo hilo. Lakini kadhalika si kila linaloitwa kwamba hii ni shirki au kufuru basi ni mukhrij min al-milla. Na ikiwa ni mukhrij min al-milla, ikiwa huyu hafahamu, mfano kama jamii ya watu walioishi kuanzia miaka ya 80 kwenda nyuma katika hii miji yetu, pia 80 pia ni mbali, miaka 80 kwenda nyuma mathalan, Watu hawaja wako mbali kabisa na masala ya sunna na ilmu, mbali kabisa. Lakini Waislamu wengine msikitini wanaswali, wengine wakienda kwenye matambiko, ya hajui, waona kwamba ni sawa, hii mila ziko na dini iko. Utahukumu kwamba wote wale makufara? La, wewe hukumiwi hivyo. Hata Sheikh Muhammad bin Wahhab hajasema hivyo. Vinahukumiwa hivi vitendo, ni vitendo hivi ni kufuru. Kwa hiyo atakayefikiwa na ilmu na bayina baada ya pale, akiwa aache, rudi katika usawa, achane na vitu vile. Lakini kufungua mlango na kufungua ofisi hasa kwamba watu waje wasilimu, hiyo ni masala katika masaliki za kikhawarij. Kufungua ofisi yako hapo tunasilimisha upya, kama vile duka la sana, haitakiwi namna hiyo. Mambo mengi watu wameyafanya kwa kutokufahamu huko nyuma, na walillahi alhamd. Sasa mathalan hujja zimekuwa wazi, bayinat, ujumbe umefika kwa watu wengi. Sasa mtu anapofanya inadi baada ya hapo kuwa ameshafikiwa na ujumbe, bado anaendelea na ususuavu wake na kufuru yake, haya masala mengine, haya ni masala mengine. Kwa hiyo tutakana sisi tufikishe, tutoe juhudi risala ifike zaidi zaidi maeneo mengine, watu wafikiwe na risala. Watu wengine hawajajua wala hawajasikia kabisa kuna kitu gani. Sheikh Muhammad nani Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala anasema kila ambaye imemfikia Qur'an basi tayari hujja imemfikia kwake. Lakini hawa bila shaka walifikiwa na Qur'ani ni wale wanaojua maana yake. Lakini mathalan mtu amefikiwa na kitabu Qur'ani kule akichukua mimi Muislamu akaika ndani, hajui chochote katika maana wala hakuna kumsomesha. Hawa mashaikh wenyewe wamwambia usitafsiri, utafsiri tu, atishiwa kwamba usitafsiri. Sasa atajuaje? Lakini ameshabainishiwa, akashasomewa ayat, sio lazima ziwe zote, lakini kasikia aya kabainishiwa, hapo sasa hujja imesimama juu yake, kwa sababu Qur'ani haizungumzi yenyewe, lazima izungumzwe. Kwa hiyo kuna haja na kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuifikisha risala katika lugha. Vitabu kama hivi visomwe katika lugha ya Kiswahili, vifahamishwe Qur'ani, visomwe ahadith, ili watu wazisikie waelewe kwa lugha yao. Alafu.